Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan leo tarehe 12 Septemba 2021 amefanya uteuzi wa nafasi mbalimbali za uongozi. Amemteua Mheshimiwa Dr. Stergomena Lawrence Tax kwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Mheshimiwa Dr. Tax anachukua nafasi ya marehemu Elias John Kwandikwa. Pia amemteua Dr. Ashatu Kachwamba Kijaji kwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Mheshimiwa Dr. Kijaji anachukua nafasi ya Dr. Faustin E. Ndugulile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Aidha, Mheshimiwa Rais amehamishia idara ya habari katika wizara hii kutoka Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo. Vilevile amemteua Mheshimiwa January Yusuf Makamba kuwa Waziri wa Nishati. Mheshimiwa Makamba anachukua nafasi ya Dr. Medard Kalemani ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Pia Mheshimiwa Rais amemteua Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa kwa Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi. Mheshimiwa Mbarawa anachukua nafasi ya Mhandisi Dr. Leonard Madaraka Chamuriho ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Dr. Eliezer Mbuki Feleshi kuwa mwanasheria mkuu wa serikali. Dr. Feleshi anachukua nafasi ya Profesa Adelardus Kilangi aliyekuwa mwanasheria mkuu wa serikali ambaye ameteuliwa kuwa balozi. Kabla ya uteuzi huo, Dr. Feleshi alikuwa jaji kiongozi wa Mahakama Kuu ya Tanzania. Mawaziri wateule pamoja na mwanasheria mkuu wa serikali wataapishwa tarehe 13 Septemba 2021 saa 5 asubuhi Ikulu Chamwino jijini Dodoma. Tolewa na Jafari Haniu, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.